Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na wapwani wote kwa jumla. Leo siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atutakabalie Ijumaa yetu ya kheri. Lakini kwa kweli matatizo tulionayo ndani ya Mombasa hii ni mengi sana na tunahitaji mabadiliko. Nikizungumzia kwamba sasa tunaingia katika wimbi la kisiasa na tumeyashuhudia mambo mengi yanatokea hapa ndani ya mji wa Mombasa, kwamba Mheshimiwa Abdulswamad anatuambia yale yote aliyoyafanya gavana Mombasa Ali Hassan Joho yeye atayaendeleza. Je, tuko tayari kuumia tena kwa muda tena? Kwa sababu tumetoka kwa miaka 10 utawala wa gavana Ali Hassan Joho, tuingie utawala wa Abdulswamad, tuzidi kuumia? Kwa hivyo huyu bwana si mtendakazi, bwana Abdulswamad atatuzidishia matatizo. Ndugu zangu watu wa Mombasa County, Abdulswamad atatuzidishia matatizo haya ambayo tuko nayo wenyewe yashatukola, alafu leo sisi tuzidishwe tena matatizo. Kwa hivyo tutakapochagua Abdulswamad tumejichagulia tena matatizo, tena matatizo. Huyu si mtendakazi. Tuangalieni, alituambia anajenga shule ya Mekatilili. Je, ile ardhi alinunua ama alipewa bure? Kwa nini hakununua ndani ya Mvita? Lakini leo yuatuambia kule Chuda ndio ajenga. Hiyo shule iko wapi? Ama ni sarakasi? Pili, ya kwamba Mheshimiwa Abdulswamad anafanya siasa za utapeli, anasambaza basari Mombasa County nzima. Je, sheria ya CDF inamruhusu kutoa pesa namna, kutoa basari namna hii? Kwa sababu eneo la Jomvu kuna mbunge, eneo la Changamwe kuna mbunge, Likoni kuna mbunge, Nyali, Kisauni. Vipi utatoa basari zote sehemu zote? Una pesa ngapi? Sisi tunamwambia Mheshimiwa Abdulswamad, wacha kuadaa wananchi kwa sababu ni wakati wa kura. Mbona wakati ambao uko kura bado hutoi basari namna hiyo? Kwa hiyo tunamwambia vichuzi wa Mheshimiwa Abdulswamad, hizi siasa zenu za pesa nane zishatuchokesha sisi, na hii ni kadhia ambayo mko nayo nyinyi na gavana Mombasa kutapeli raia, ambapo kwa ukipeleka saa nyingine basari hawatapata hizi pesa. Wewe unahadaa mama zetu na wazee wetu kwa ajili ya kura. Pili, tunamwambia ndugu yetu coordinator wa UDA Bwana Samiri, hawa ambao umeweka ni mmewachagua wasimamizi wa ward, yani county coordinators, wengi wao ni wanachama wa ODM. Bwana Samiri, unatuchagulia mabroka unaweka kama macoordinator ndani ya Mombasa. Bwana Samiri, tunaona information za UDA na wale uliowaweka kama macoordinator ni wa ODM. Sasa Samiri, wewe tutakuamini vipi kama kazi kumbe unafanya na ODM wewe Samiri? Kwa sababu haya tunayajua na tunakwambia Bwana Samiri, unachagua macoordinator ambao ni wa ODM. Sasa Samiri, sisi hatukuelewi kwa sababu kazi unaoifanya kweli wajionyesha ni UDA, lakini kazi unaoifanya wawafanyia ODM Samiri. Kwa hiyo tunakwambia Bwana Samiri, kama haya hutabadilisha basi UDA ndani ya Mombasa County itafeli. Tena itafeli sana Bwana Samiri, kwa sababu hatujaona utendakazi wako tuchagulia makodineta ambao ni wa ODM. Information huku wanakuimbia UDM domoni, kila kitu chao ni ODM. Sasa Samiri, watufanya sisi mafala. Kitu cha tatu, ndugu zanguni, ni lazima tujue hii ni siasa kweli, lakini yale matamshi waliozungumza ndugu yetu Omar Shalo kumwambia bwana Mheshimiwa Abdulswamad kwamba anaomba support ama anamuomba kura, ile ni kawaida. Hata Ruto anaweza kumwomba kura Raila Odinga, kuna makosa gani? Lakini leo utakuta wenzetu wanamwambia bwana Shalo, oh, angesema vipi? Na hii ni siasa. Kwa hivyo kweli bwana Mkenu unatuambia kweli maneno mazuri, wale watakaoegemea upande wa gavana Ali Hassan Joho hawastahili kuregeshwa, ni kweli, lakini Shalo alimuomba kura kisiasa. Sasa sisi tunashangaa, mimi ndugu yangu wa Mkeni, kwa ukisema Shalo sijui Shalo yale matatizo ya madaktari kweli, lakini wanaostahili kuyazungumzia Mheshimiwa Abdulswamad, Badi Mishi Mboko, Omar Mwinyi na Mheshimiwa Mohamed Faki, hao ndio wanafaa kuyazungumzia masala ya madaktari. Wale ndio waasisi, ndio wanaweza kwenda kuyazungumzia ndani ya bunge, lakini yule Shalo ni kuzungumza kama sisi tu.
Lakini hawezi kutoka Shalo kwenda County Assembly kwenda kuyazungumzia. Ala, mwenye kuyazungumzia ni hao kina Katerina, kina Badi, kina nani. Haya maswala haya ndugu yangu amkeni. Lakini ni kweli ule ni mrengo wa Ali Hassan Joho, lakini si jukumu, yani Bwana Shalo alikuwa anastahili kuyazungumzia kwa vyombo vya habari, kweli hapo nakubali, lakini kwenda kwa County Assembly hajaweza kwa sababu kuna wawakilishi wetu ambao wanastahili kuyazungumzia na wawakilishi hao wote wamenyamaza. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunamwona ndugu yetu Murshid na ndugu yetu Zahur wanasema bwana Murshid ameingia chama chingine cha Green Movement. Sasa ndugu yetu Murshid, hawa si walikuwa kwenye mmeenda UDA, imekuwaje matatizo? Hamjayazungu, hamjatuambia. Leo msharuka Green sijui nini movement. Ndugu yangu Murshid, siasa yataka utembee, siasa uonane na wananchi, lakini siasa yako wewe ndugu yetu Murshid na ndugu yetu Zahur, siasa yenu ni kwa Zoom. Sasa sisi tunawaambia sisi raia wa Mombasa, kama kweli Murshid ataka kura, sasa basi atuombe kura kwa simu video call, na sisi tutazungumza naye bwana Murshid, kwa sababu ndio tunaona ndio suluhisho, kwa sababu Murshid kujiuza ni matatizo. Hata wewe mlioko Ulaya nyinyi kina Zahur, mna watu wenu mmewapanga katika mji huu wa Mombasa aspirant. Sasa waambieni waingie hii chama cha Murshid. Wako wengi kina Hassan Sumba, waambieni waingie hiki chama. Yaani wameenda pale UDA kutatiza. Na tunawaambia ndugu zangu ya kwamba Zahur, siasa Mombasa ni tofauti na Ulaya. Na kama kweli nyinyi wao mnataka kukomboa watu wa Mombasa, ndugu yetu Zahur, mungeshtaki serikali ya kwamba ndugu zetu wanapotea. Ndugu zetu wakipatikana wameuawa. Nyinyi mko Ulaya mwaweza kwenda ICC mkashtaki serikali. Vipi mwatu enjoy nini? Leo mwatuambia oh, hamjajipanga Mombasa. Tutajipanga vipi ndugu zetu wapotea, nyinyi mko Ulaya? Wamasai wameenda koti la Arusha wamepata haki katika nini? Kesi yao ya mashamba. Nyinyi mko Ulaya ICC huko Zahur, mwatu enjoy sisi. Mbona mtetee ndugu zetu nyinyi? Eh? Mbona mtetee ndugu zetu wanapotea na uawa? Nendeni ICC. Ndio utajua kweli nyinyi ni wakombozi. Lakini nyinyi mzumu nini Zahuri boss msienjoy. Mimi nawaambia huyo Murshid wenu mwambie naanze na MCA kwa sababu matatizo ni mengi, angeanzia pale pengine angepanda. La mwisho tunawaambia ndugu zetu wa Pwani ama watu wa Mombasa County ya kwamba lazima tuwe waangalifu. Tena waangalifu kweli kweli. Utawala wala Ali Hassan Joho ana option tatu ambazo anataka kutuwekea ndani ya Mombasa County. Ama mbili anataka kutuwekea. Anataka kutuwekea tukianguka kwa bwana Abdul Samad tuanguke kwa bwana Taufiki Balala. Taufiki Balala mimi nina imani hapata hata kura 30 ndani ya Mombasa. Taufiki Balala. Leo matatizo yaliyoko ndani ya Mombasa yanahusika pakubwa na bwana Taufiki Balala. Kwa hiyo tusidanganywe na Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho target yake kubwa ni ma MCA, si magavana. Kwa hivyo nawaambie ndugu zangu wa Mombasa, Ali Hassan Joho target yake kubwa atakayeingia gavana atatizwa na ma MCA. Wao shida yao kubwa sasa ni ma MCA, si gavana. Hawana gavana. Wanahitaji ma MCA ambao waweza kumimpeach gavana ambaye hafuati sera zao za huu mji. Kwa hiyo tujichunge sana kuchagua ma MCA ndani ya Mombasa County, ya kwamba ma MCA watakuwa na power, waweza kumng'oa yule gavana ambaye wao hawamtaki kina Ali Hassan Joho. Kwa hiyo jamani, hebu tuweni waangalifu kuchagua hapa ma MCA, kwa sababu malengo yao tuna data, wamelenga ma MCA ambao watawashika wao, lakini si gavana. Kwa gavana wamewachia huru, wako kwa ma MCA hawa jamaa kina Ali Hassan Joho. Mwisho kabisa ndugu zangu, sisi tukizubaa ya kwamba Ali Hassan Joho na bwana ninio Abdul Samad, ya kwamba Abdul Samad alikuwa akizungumzia akimkashifu bwana Shaban kuhusu nyumba za Pakistan. Sasa sisi tunamuuliza bwana Abdul Samad ya kwamba hizi nyumba za Mzizima aliyopatiwa tenda ni nani? Atuambie bwana Abdul. Mbona amenyamaza Abdul Samad? Kwa hiyo kuna fununu ya kwamba hizi tenda ya Mzizima aliyopewa ni dadake Ali Hassan Joho. Kwa hiyo bwana Sharif Nasir, tunakuambia bwana Abdul Samad, hebu tuambie hii tenda aliyopewa ya Mzizima ni nani? Kama kweli wewe ni mkweli, mbona uyazungumzie mambo ya Mzizima wewe? Kwa hiyo sio ulalie kumoja. Sisi tunawaambia ya kwamba farasi ndani ya Mombasa ni wawili, akikosekana Shaban ni bwana nani? Bwana Sarai. Kwa hiyo Abdul Samad huyo hafai hata tufani kichuzi Gavana. Tena nawaambia Abdul Swamad ni kichuzi wa gavana, kwa sababu zile ngoma ambazo mkiletewa na Hassan Joho, yeye ndiye ataendeleza mambo yale yale. Leo sisi twakimbia maovu, yeye bado tutakisha kule kwa maovu. Jamani, hebu tukataeni maovu. Huyu jamaa aende zake nyumbani. Na Mheshimiwa Abdul Swamad utakapoanguka hapa kisiasa, wewe umeisha. Kisiasa atakuwa mambo yako kwisha. Ya kwamba leo Mombasa tunawaambia ama watu wa Mvita, msidanganywe na machele na pesa. Chagueni kiongozi. Lakini machele, mtakapochagua kiongozi na pesa kama machele, wallahi watu wa Mvita mtalia. Kiongozi ndani ya Mvita ni Shalo. Tuambiane ukweli. Lakini mkichagua machele mwenyewe kuzungumza ni matatizo. Machele ina tebuli nini na bunge? Kwa hiyo tunawaambia, na utawala huu utakaokuja wa kukomboa, mimi nataka ni ukombozi wa watu wa Mombasa. Lakini kama tutajiletea matatizo kuchagua tena Abdul Swamad, wallahi tutapata shida sisi. Leo angalieni matatizo, watoto wengi hawajaenda shule. Mambo mengi na Mombasa yameharibika. SGR tunamwambia Mheshimiwa Abdul Swamad, kama kweli wewe ulikuwa ni mkweli kwa yale maandamano ya SGR, tuambie waliweka signature ya SGR, kama wewe si mmoja wao, Badi si mmoja wao, na kina Mishiboko si mmoja wao. Nataka na kuomba unapopata clip hii Bwana Abdul Swamad, unijibu ya kwamba hukuweka signature katika masuala ya SGR. Sasa wewe kwa tu enjoy sisi katika masuala ya uchumi wa pwani. Watu enjoy sisi katika uchumi wa pwani, kumbe wewe ndio mporaji mkubwa wa uchumi wa Mombasa County. Kwa hiyo tunakwambia sisi tumekushtukizia Mheshimiwa Abdul Swamad, wewe unajinufaisha wewe na familia yako, na kama kweli unapopata klipu hii ni urongo, basi unijibu mimi kwamba hukuweka signature masuala ya SGR, lakini tunaona wewe ndio unatuendea sisi kinyume wakazi wa Mombasa County. Ng'oa mti, panda mti.